Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Jina langu naitwa Elijah Beyeza. Muda huu sasa hivi niko ndani ya Radio Sibuka 94.5 upande wa Dar es Salaam, Tanzania. Lakini nakuomba mtazamaji, kama unavyoona sehemu hii ndio sehemu wanakokaa ma DJ kwa ajili ya kupiga nyimbo za waimbaji, lakini upande mwingine ndiko tunakokaa kutangaza habari mbalimbali. Jina langu naitwa Elijah Beyeza na huyu unayemuona ndo DJ kwenye mitandao ya kijamii anafahamika kama DJ Kili. Waimbaji mnaweza mkamtafuta kwa ajili ya kuwasaidia kwa namna moja au nyingine. Leo habari tulionayo, mwimbaji wa nyimbo za Injili ni mzaliwa kutoka nchini Kongo, anafahamika kwa jina la Mfalme Allan. Ameshirikiana na Goodluck Gozbert katika ile nyimbo ya Mapembe, lakini vile vile ameshirikiana na waimbaji wengine. Leo tuko naye hapa, atazungumza kitu gani kilimfanya aache kuimba mziki wa secular aimbe mziki wa gospel na ni changamoto zipi anazipitia. Lakini interview ya kwanza ataanza na Kipepeo Digital TV, ndio maana nikakuomba usiache kusubscribe, lakini baadaye tutaswitch moja kwa moja ataunguruma kupitia Sibuka Radio FM. Huyu hapa tumsikie.
Imani kali watoto wa Mungu di King Allan, Mfalme Allan hapa, ona majina sisi na kazi. Kila kitu wewe, ejote mwenyewe, aueleweki, aueleweki nani, aueleweki. Ozolia biloko nyonso lokola mbwa. He, yo nani? Aombewe, aombewe. Pesa itaua mtu. Hana mashetani. He, majini. Jasusi la mbinguni. Mimi naitwa Mfalme Allan, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Napenda kumtumikia Mungu, nimeitwa na karama yangu ni kuimba. Kwa hiyo mimi nitaimba, nitasifu milele daima. Hivyo. Kwa ufupi historia yangu ni ndefu, nimepita sehemu nyingi sana. Juu mimi nimepiga FM Academia, nimepiga Wajela Jela Original, nimepiga Watoto wa Tembo, nimepiga Stone. Kwa hiyo historia ni ndefu, lakini kwa haraka haraka sasa hivi namuimbia Mungu. Ni mwana mpotevu ambaye amepotea, lakini sasa hivi nimerudi kwa Baba, namuimbia Mungu. Hamna, nikusaishe tu, uimbaji mzuri sio kuipiga chombo. Itakuwa uongo. Juu ni karama, ujue kuimba ni karama, na unaweza kuwa na karama ya kupiga chombo kufanyaje? Mimi naimba tu. Sio kuwa mwimbaji mzuri mpaka ujue kupiga chombo. No, sio kweli. Unapopiga vyombo utakuwa na urahisi tu wa kujua nota hii ni G, ni F, la hivyo, lakini sio eti kisa unapiga vyombo ndio ujue kuimba. Ni ngumu. So ambao wanafahamika kwa haraka haraka, nimefanya tu ngoma mpya sasa hivi itakuwa ina kama mwaka nimefanya na Gozbert Good Luck, inaitwa Mapembe. Kwa waimbaji wa nyimbo za Injili kuna kitu kimoja wanachokifanya ambacho sio kizuri, na imani hata Mungu atakuwa hapendi. Wengi walioendelea wanakuwa wasapoti watu ambao wako chini, na nikiangalia wao ni mawakala, inatakiwa walete watu wengi kumsifu Mungu, lakini utashangaa mtu akiwa juu hataki kufanya na hao ambao wako chini ili awainue, tuwe wengi. Juu nikiangalia upande wa pili kule huwa wanakusanyana, wanakaa upendo fulani la kutaka kuzimu watu waende wengi, ila kwa huku mbinguni naona kama kuna watu wanakuwa wanataka waende peke yao, sio vizuri. Kwa hiyo kwa ushauri tu wa expire wengine wa wasapoti waende, tuwe wengi tumsifu Mungu, ndivyo Mungu anavyo. Kwa kunipata kwenye mitandao natumia jina la Mfalme Allan. Ukiingia Facebook utanipata, Boomplay, sehemu zote utanipata, YouTube hivyo. Namba yangu ya simu ni 0743 70 39 32. Ukinipigia utaongea na mimi, haina shida. Kwani
Safi kabisa, bila shaka mtazamaji umeweza kumsikiliza Mfalme Allan alivyoweza kuzungumza kwa interview ya kwanza na Kipepeo Digital TV. Sasa tu switch moja kwa moja twende kwenye Radio Sibuka tumsikilize, maana huyu ni mzee wa vurugu, mzee wa vibe, mzee wa shangwe. Haya, tumsikilize alichokizungumza huko Radio Sibuka, lakini vyote viko hapa hapa. Interview imepigwa chumba kimoja. Karibu.
Ita mwalimu mipango.
Ana mashetani aombewe, majini
Wewe
Aombewe,
pesa zitaua mtu,
aombewe, aombewe.
aombewe,
anagaragara.
Ai, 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 ai.
aombewe.
Njoo mkutanishwe na watu sahihi, msigaregare.
Unajua huyu bwana ni mtu kutoka Kongo, kwa hiyo watu wasichangae kwa nini namna ambavyo ana sound, watu wanajiuliza mbona ana sound hivi, kama ana sound kikongo fulani hivi eh?
Yeah.
Yeah, afu pia sauti unafanyaga mazoezi, kwa sababu mimi nilijaribu kufanya kama hivyo nikasikia kama
Pana kwaruza eh?
Kuna kitu kilichanika kwenye koo.
Ko.
Hamna, iko imechanika. Si unajua watu tumeanza kuimba tukiwa wadogo.
Ah, yeah.
Kwa hiyo ni gift tu, nilijikuta nafanya hivi, siwezi kujisifia sana, ni Mungu tu ajichukulie utukufu hivyo.
Yeah.
Na ndio maana nimeamua kumtumikia juu nimefanya sana kwenye mamiziki ya dunia.
Yes.
Nimepiga FM Academia pale, nimekaa Stono
We.
Yo.
Muzika, nimekaa Stono Mayasika na Ndanda, nimekaa Watoto wa Tembo. Kwa hiyo koo lazima ipasuke.
Kitu gani kilikushawishi uache nyimbo za dunia na kuingia kwenye wokovu? Yaani kitu kipi?
Sio kitu, ujue mimi ni mwana mpotevu. Ni mtoto ambaye aliondoka kaenda duniani hapo kone huku sio pazuri, nirudi. Kwa hiyo nilivyojielewa nikagundua sehemu sahihi.
Oh.
Ndio.
Na hizi pumzi tumepewa na masauti ni kumtumikia Mungu jue.
Yeah.
Kwa hiyo karama ziko nyingi, lakini karama zote zitakufa, karama ya uimbaji hautakufa. Kwa hiyo mimi hata mbinguni na nafasi yangu ndakuwa na sifu tu. Ni masaa 24. Kama sasa hivi kuna albamu inakuja ya pili, ya kwanza ipo, lakini kuna albamu ya pili iko tayari na mavitu ya hatari ya mbinguni.
Yeah.
Hivyo Mungu akiruhusu itakuja.
Okay, sawa, kwa sababu time pia inakimbia sana na sisi tunakimbizana na hii time yenyewe ambayo inakimbia. Sasa right now tuende kwenye issue ya msingi sana ambayo umekuja nayo hapa mjengoni, na bila shaka ni album kali ambayo wewe umeweza kuintroduce. Kwangu mimi at the first time nimeona kwenye album yako ina almost ngoma 7.
Ndio.
Sio eh?
Ngoma 7.
Ngoma 7.
Yeah.
Hatari.
Unajua kuingia studio kurekodi nyimbo 7.
Aha.
Changamoto.
Sema Allan inaonekana ni mtu wa studio, hata sometimes unaweza kuona niko studio, niko studio, yani mtu fulani ambaye yeah.
Unajua mimi muziki ni sehemu ya maisha, kwa hiyo inachukua nafasi kubwa.
Ndio.
Na hata ile nyimbo 7 nimeamua kutoa hivyo tu ni kwa ajili ya uwezo na Roho alivyoniongoza.
Yeah.
Tumeamua kufanya wiki, ni wiki nzima ile nyimbo 7. Wao wanasema tu nyimbo 7 lakini sisi ni wiki ujue. Kwa hiyo yani mle niliongelea kila kitu, nahisi kama nimemaliza, ila ni mpaka uingie uangalie zile albamu ndio utaona ziko tofauti.
Yeah.
Ni maisha, niliimba maisha yangu.
Kwa
Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ambayo imetumika, ni Roho ilifanya ile kazi ya albamu ya kwanza.
Kwako mziki unaufanya kama biashara ama huduma?
Safi kabisa, mtazamaji na msikilizaji, bila shaka umeweza kuenjoy vya kutosha. Naomba usiache kusubscribe ili uendelee kupata habari nzuri kama hizi. Kama nilivyosema, naitwa Elijah Beyeza. Naomba unaweza ukanitafuta kupitia namba yangu ya mkononi 0743 11 16 28. Hao wanaocheza hao ni watangazaji wetu wa Baraka. Kuna Simon Emmanuel Kisiki, kuna DJ Kili na Kiwewe, ndio amefanya show ikapendeza kama hivi. Twende baba, twende, twende, cheza, twende, bye bye. Naitwa Beyeza, asante.